Yohana sura 8 mstari wa 3.
Anza hapo twende.
Biblia inasema waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi.
Jamani, hawajasema aliyesikika ametoka. Kafuma, si mnajua maana ya kufuma? Nani anajua maana ya kufuma? Nyosha mkono. Bro, hajaambiwa. Wewe imagine kukamatwa na mchungaji. Mafarisayo. Wako wanapita. Mbinguni, wanasema, ah, dada nani? Njoo, njoo, njoo. Hivyo hivyo. Ndio maana ya kufuma kwenye tendo. Jamani, ndio maana alimchukua moja kwa moja kwa Yesu. Alijua hapa tuna uthibitisho. Yesu tunamkamata hapa.
Ndio.
Tunataka na wewe umwage damu hii. Ehe.
Wakamweka katikati.
Kuna mtu unahitaji kwenda mlimani kwa sababu maisha yamekuweka katikati.
Ndio baba.
Haleluya. Maisha yamekuweka kati.
Amen. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Mwalimu, umeona? Mwanamke huyu amefumaniwa, ametoka kuzini.
Hapana.
Amefumaniwa akiwa.
Alipokuwa akizini.
Huyu hajavaa huyu, walimleta hajavaa. Hata unasoma mstari hujauelewaga. Usiangalie movie ya Yesu analetwa kavaa vizuri eti amelala chini. No, aliletwa yuko uchi. Walimkuta wakabeba. Chezea wachungaji. Ah, sema hapa tumfunike. Ah. Hivyo hivyo. Si tumeshakuta la kwako tumekukamata. Ndio maana nakwambia bora ukamatwe na kosa nje usikamatwe kanisani. Watakushikia bango. Mama nani tumemkuta bwana. Anakuja Musa pale. Kumbe mlevi.
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Nayo wasemaje?
Nasemaje? Torati inasema huyu hataki kufanikiwa huyu. System inasema huyu hataki kupopenya hapa. Wewe unasemaje? Yesu anasemaje?
Nao wakasema neno hili wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki.
Wakijaribu. Wakajua akipindisha hapa amefeli na yeye.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Ndio. Hiyo inaitwa hekima.
This is called wisdom.
Unaona Yesu anatumia hekima hapa.
You see, this is wisdom.
Kashajua hili ni busu la shetani.
You already know that this is the kiss of the devil.
Hakuanza kujibizana.
He then starts arguing with them.
Yesu alikuwa na akili ya kutosha kuwakumbusha Torati, sikatoa yeye. Angeweza kuambia Torati ilikuwa na maana hii hivi. Biblia inasema alikaa kimya. Wewe mangapi unajibu?
He stayed quiet. How many times do you answer?
Sio kweli. Yesu akasema akakaa kimya, akainama chini. Kumbuka Torati ni nini? Torati ni sheria. Sawa?
No.
Alizitoa nani?
Musa.
Mungu. Akampa nani?
Musa.
Musa. Mara ya kwanza alipewa, nataka uone. Alipewa hivi vibao na Mungu mwenyewe. Biblia inasema aliandika Mungu kwa kidole chake. Tunaelewana?
Ndio.
Amri zile aliandika Mungu kwa mkono, kidole cha Mungu. Musa alikuwa anaangalia.
But the finger of God.
Kwa hiyo mwandiko wa Mungu.
Moses was watching the handwriting of God.
Na zikatunzwa. Musa alivyozipasua zikatengenezwa nyingine zikakopi mwandiko ule ule wa Mungu.
And okay.
Musa akakopi vile vile. Kwa hiyo anajua Mungu anavyoandika, wanajua. Zile zimeandikwa mle.
You know how God is written there.
Wakasema hivyo ndio kwenye Torati imesema hivyo. Endelea.
Nao alipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Hapo sasa Biblia hapo ukisoma inawachanganya. Sasa hapa nataka niwaambie ambacho inawezekana hukuwahi kuambiwa.
Tuambie baba.
Biblia ya Kiingereza imefafanua vizuri. So when they continued asking him, he lifted up himself and said unto them, he that is without sin among you, let him cast the stone at her. Kiswahili kuna wingi wa dhambi.
Hapana.
Au angesema madhambi. Kiingereza upo wingi. Sawa? Na lugha ya Kigiriki kuna wingi. Kwa nini unajua alitupa jiwe chini? Wewe kama kuna mtu pale alikuwa muongo, unadhani angetupa jiwe chini? Angesema ndio na dhambi lakini mimi kwangu sio kama ya huyu. Huyu tumemkuta uchi, mimi dhambi gani inafikia hapo? Wangembonda bado. Kuna kitu kilisababisha watupe mawe chini.
Tuambie baba.
Alisema asiye na dhambi. Kiingereza amesema without sin, sio sins. Alimaanisha asiye na dhambi kama hii.
Amen.
Amen. Amen.
Yaani kilichoakimbiza alikuwa specific na aliandika chini details. Asiyekuwa ambaye hajafanya kama hili. Bro alitupa kwa sababu nao mwingine alikumbuka jana nimetoka kufanya hicho hicho. Kwa hiyo ina maana akimaliza kupigwa unafuata.
Amen. Amen.
Amen.
Hakutupa kwa sababu alikuwa na dhambi ya uongo. Mafarisayo walikuwa wazinzi.
Yes.
Walikuwa wazinzi. Kwa hiyo Yesu alivyoinama chini, kwanza mwandiko akaangalia. Jamaa yule mkiongozi wao alikuwa anaujua mwandiko wa Mungu sababu anakaa na vibao vya amri za Mungu. Akaangalia akasema, huu mwandiko mbona ndio ulioficha patakatifu pa patakatifu. Akaona kwani vipi, ngoja. Ngoja tuone anaandika nini. Detail mahali fulani. Anaona mtu anaandika jina la guest uliokuwepo. Hapo akasema asiye na dhambi, akajua kabisa hii ndo anataka kufafanua. Nivuliwe nguo mbele ya watu.
Ndio kilichofanya tu akaona kumbe tunafanana naye.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kuna mahali nitakiwa uelewe. Hivi tusipovielewa nitakudanganya.
There's a point you have to understand. If you don't understand these things, they'll lie to you.
Nisipokuambia ukweli.
Yes.
They cannot tell you the truth.
Alipomaliza kusema sera na dhambi. Pale ilikuwa inazungumziwa dhambi ya nini kwenye amri ya Musa ambayo inaruhusu kupiga mawe? Uzinzi. Na akasema asiye na hii dhambi. Alafu Biblia inasema aliinama tena chini akaandika, soma.
Akainama tena, akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Akaendelea kushusha mafaili ya watu.
Amen.
Akaandika jina mtu, unaona jina la mtu aliyolala naye jana.
Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamira zao.
Wakashtakiwa kwamba jamaa anajua. Awe tuwe wa kwanza tutimize sheria afu naye atatimiza kwetu. Nini kikafuata?
Wakatoka mmoja mmoja.
Mmoja mmoja, sawa na listi ilivyoenda. Wale walikuwa na baki yake wakasema hiyo sio yangu.
Wakianzia
Hiyo sio yangu. Hiyo yangu. Hiyo yangu. Kila mtu mmoja mmoja, mkubwa mpaka mdogo, si ndio alivyosema? Malizie.
Wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
Alianzia mwenye cheo cha juu. Pale akaandika jina Bishop. Bishop. Sasa nisitaje jina usije kaa huko hapo. Fulani. Ametoka tu jana, mwingine wiki iliyopita alifunika, wamefunikiana dhambi. Sasa Biblia inasema jamaa walikuwa wanapenda kujionyesha wao wako sawa. Lakini Yesu mwenyewe akasema wasikilizeni, wanakaa kiti cha Musa, wanachoongea tu, wanachofanya, mkijua tofauti. Kwa uzinzi walikuwa ndo mafundi.
Yes.
Sio kama mnanielewa.
Amen.
Amen.
Nani alikuwa anajua hilo? Kama ulikuwa usema kitu, akaa anaandika pale amri za Mungu. Amri za Mungu. Amri za Mungu za nini sasa? Alikuwa anaandika tu pale akasema asiye na dhambi, wakaanza kusema mimi mwizi, mimi mlafi. Mlafi wangembonda. Wewe ukichukua hapa mlafi na mzinzi, nani kanisani wanampiga mabango sana?
Mzinzi.
Mzinzi. Mlafi wanamwachaga wakati ndo mbaya zaidi. Sio kama unanielewa?
Amen.
Kwa hiyo pale kiliwakimbiza kwa sababu Yesu aligusa eneo. Nasikia hivi, nasema hivi, kila aliyekuhukumu, kila ambaye amekuhukumu,
Amen.
Amen.
Yesu anaenda kusema cha kwake. Ndio maana Biblia inasema kitu kimoja, inasema kila mdomo au ulimi utakaoinuka kwa hukumu, nyinyi mtauhukumu.
Amen.
Yes.
Amen.
Nani anakuambia wewe hutafanikiwa? Hiyo hukumu anavyohukumu, kabla hajamaliza hutafaniki, yeye ameshafeli maisha yake.
Amen.
Amen.